Kwangu mimi cha kwanza Simba nafikiri eneo hilo la scouting mi kwangu wamefeli, kwa sababu sioni kipya chochote ambacho wanakifanya, kwa sababu tangu wawe na department hiyo ya scout ikiongozwa na yule Melis Dada, yule nafikiri yule mzungu kama unamkumbuka, ambaye mwanzo alikuwa anasema alikuwa anafanya tu for fun, lakini baadaye ikawa rasmi kama scout mkuu wa Simba, lakini sijaona chochote ambacho amekifanya mpaka sasa hivi, kwa sababu mimi tangu alivyofariki mzee Zakaria Hans Poppe sijaona Simba wakifanya usajili wowote bora. Yaani hawana hata mchezaji ambaye wa kigeni kaja kwenye timu unaweza ukasema yes huyu anafaa. Yaani akae hata misimu hadi mitatu minne hamna. Yaani ndio maana ukuta anakaa msimu wa kwanza wa pili anaondoka, msimu wa kwanza wa pili wa tatu anaondoka. Tofauti na Simba wakati ule, wakati unajua alikuwa mtu kama Luis, mtu kama Chama wamekaa na unaona kabisa walikuwa wanafanya kazi. Kwa hiyo mimi kwangu eneo zima la scouting Simba inabidi wote wawatoe. Mimi sioni hata kitu wanachokifanya kwenye timu yao, ikiwa kila siku wanaingiza watu wanatoa watu. Inawezekana tu wanaleta janja janja, wanapiga tu hela za mfadhili pale Mo, lakini wanachokifanya sikioni. Ukiacha tu ile eneo la scout department nzima wanahusika na masuala ya usajili pia kwenye uongozi, nao wajitathmini vile vile, ikiwezekana nao wawatoe, kwa sababu hakuna kitu ambacho cha maana wanachokifanya. Kwa mfano wewe unasikia, kwa mfano Simba issue kama ya Maxi Mpia Nzengeli, unasemekana alitakiwa aende Simba, mawakala waliwapelekea Simba, Simba wakamkataa wakaenda kwa Onana. Mtu kama Khalid Aucho unakumbuka alikuja Tanzania kwa ajili ya kwenda Simba, wakamkataa, umeelewa, akaenda kumchukua Kanuti. Mtu kama Pacome nasikia wamemkataa. Sasa unawaacha wachezaji wazuri afu unachukua wachezaji ambao hawaeleweki. Maana yake wahusika ambao katika department ya uongozi wa masuala ya usajili kuna shida katika eneo hilo, na scout pia wana matatizo. Kwa hiyo kwangu mimi pia ukiacha matatizo yote yalikuwa nao Simba, sijui uongozi na nini, na hawa watu wa idara ya usajili kuanzia maskauti na wanaoidhinisha wachezaji kuwasajili, napo kuna matatizo. Yaani Simba hii sehemu pia ni sehemu ambayo inawaangusha sana. Haya, msimu huu wamesajili wachezaji wa kigeni 10 wapya. Inasemekana karibia wote, atabaki sijui Elie Mpanzu, wote wanaweza wakawaacha. Sasa ndo nini mnafanya? Nasikia wanaweza wakakata wachezaji 14 kwenye msimu huu wakaja wengine wapya. Maana yake hiyo idara kwamba haifanyi kazi yake vizuri. Msimu ulioisha hivyo hivyo waliwaleta hapa kina Onana na nini waacha. Sasa hivi wamewaleta wengine nao wanaondoka vile vile. Wameleta midfield hapa watatu sijui wote mnaondoa, maana yake mmeshindwa, mmefeli. Kwa hiyo mimi binafsi eneo la scout la Simba pia lina shida, eneo la department ya usajili napo kuna matatizo, kwa sababu wao kama wanaweza kuwaidhinisha wachezaji kama akina Onana Somba Somba, alafu unamuacha mtu kama Maxi Mpia sijui Pacome. Hata kipindi kile ulisikia mwenyewe hata Mayele alitakiwa aende Simba, lakini wakashindwa. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo nafikiri ni eneo ambalo pia inatakiwa sana Simba walitazame eneo hilo la usajili pia.